Nilishasema Simba wanacheza katika utatu wa triangulation. Yaani watu watatu watatu wanatengeneza triangle. Ukiupokonya, yani ukiwanyang'anya mpira, mpira ukipotea tu sekunde haziishi, lazima wachukue mpira wao. Labda otherwise mwe mnachezea wapi? Nyuma. Na jana Yanga alikuwa anzii mashambulizi kuanzia nyuma. Mabeki wa Yanga jana hawakupanda. Na hichi kitu niliwaambia, mabeki wa Yanga hawatopanda kwenda mbele. Ndio maana Yanga walikuwa wanatumia quick transition ya kutumia pasi ndefu, Mzize akimbia afanye nini. Lakini Simba tulikuwa tuna relax, tunaanzia nyuma tunaenda. Tunaenda na format ya mpira anavyotaka. Lakini Yanga jana walikuwa mipira mingi ilikuwa inapigwa mirefu. Hata Diarra jana hakupata utulivu, apate mpira uanze. Ina maana watu wa Simba, wachezaji wa Simba mbele walikuwa wanafanya kitu kinachoitwa gegenpress, ambayo hii Klopp ndo mwanzilishi. Umeelewa? Yaani wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya kitu kama gegenpress. Yaani yule Fadlu, nani Fadlu mwalimu wetu, mimi namfananisha kama na nani? Na Klopp. Yaani mfumo anaocheza ni mfumo wa Klopp. Klopp kipindi kile alikuwa anamtumia Mo Salah, anamtumia Sadio Mane, anamtumia na Firmino katika kufanya gegenpress kule mbele. Umeelewa? Kwa hiyo wewe huwezi, mabeki wako hawezi kupata nafasi ya kuanzia mpira. Lazima mpira utafanya nini? Ukiupaisha tayari wanachukua Simba, wanaanza wao, wanakuja mdogo mdogo. Jana mabeki wetu sio walikuwa wanaanza Shemaloni, unakuja kwa nani? Shabu unakuja. Yaani wanaanza taratibu, wanakuja mpaka tunatengeneza mashambulizi. Yanga jana hawakucheza mpira wa format, walikuwa wanacheza tu kiuzoefu.
Sasa turudi kwenye tarehe 18 rasmi, pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara linaenda kuzinduliwa. Unaanza na Tabora United ambaye msimu uliopita ulipata goli moja, lakini pia ukapata goli 4 dhidi yake. Umejipangaje kuelekea msimu huu na unaionaje sasa timu yako? Tuachane na hizi za ngao za nini, msimu huu ni mbio ndefu kweli kweli,
Kwanza mimi naiona wachezaji watacheza kwa performance kubwa, kwa sababu uwanja wa KMC kwanza picha yake ni nzuri, unakubali. Alafu pili, hautakuwa na mashabiki wengi kama waliokuwepo pale. Kwa hiyo mimi natumaini kabisa wachezaji wetu wataenda kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Tabora atapata tabu sana. Umeelewa eh? Tabora kikubwa ni kumsisitiza tu mwalimu na benchi yake la ufundi lote. Kina Matola wanatakiwa wao wanamshauri mwalimu. Sio lazima Ngoma, si Mzamiru wala wachezaji wa zamani wacheze Shina Shomari. Mimi naamini kama mechi ile ya Yanga angeanza huku Kijili pembeni. Hapa katikati Okejepha akaanza na yule Fernandez. Jana Mzamiru amemchosha sana Fernandez. Kwa sababu Fernandez alikuwa anafanya kazi mbili kwa moja. Alikuwa anamsaidia Mzamiru juu, anakuja tena anarudi wapi chini kufanya kazi yake. Lakini angekuwa anafanya kazi moja tu, yuko juu kama juu juu, kama chini chini. Yaani Okejepha angekuwa chini, yule bwana angekuwepo juu. Balaa jana ilikuwa zito. Umeelewa? Lakini kikubwa mimi na imani na timu yangu. Sisi katika hizi mechi tano tunachotakiwa hapa tumekosa ni pointi 13. Umeelewa? Lakini tunatakiwa tupate pointi 15.
kwa maana ya saa ushindi mechi 4 kama mmekosa
Ushindi 4, sare 1. Hapo ndo tumekosa. Lakini hapa tunachohitaji ni point 15. Kwa sababu advantage ya wenzetu hao wanachokitumia ni hizi hizi mechi za mwanzo hizi. Yaani kutuharibia. Umeelewa bwana? Ni hizi mechi za mwanzo. Kwa hiyo wanatuwai.
na wawahi yani.
Sasa uongozi wetu unatakiwa uplay role yake, mashabiki tu play role yetu, benchi la ufundi li play role yake, na vile vile wachezaji wa play role yao kama tulivyocheza mechi ya Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa viongozi wawe makini. Na ligi inaanza hii, na tujue kabisa kwamba kuna mwenzetu mmoja yeye ana vilabu takribani vingapi? 6. Umeelewa? Ana vilabu takribani 6, amefanya nini? Amevidhamini. Kwa hiyo hapa hapa hatutakiwi tupoteze mechi hata moja. Yaani dawa yake sisi tushinde mechi zetu. Yeye tusimwangalie kwa sababu yeye ana mambo yake. Kuna vilabu amevidhamini, kawadhamini Namungo. Kwa hiyo tujue kabisa Namungo tunapokutana nao, hatuchezi na Namungo peke yake. Tunacheza na Namungo, tunacheza na GSM na timu yake. Umeelewa? Kwa hiyo hilo tunatakiwa tulitambue. Tunapocheza na Prison, tujue pale kuna Silent Ocean, ni Salah, naye vile vile ni GSM partner. Umeelewa? Naye vile vile hatuchezi na Prison peke yake, tunacheza na nani? Prison na upande wa pili. Kwa hiyo sisi mechi zetu zote ni finali. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawaahidi wachezaji ili kuwapa morali, umeelewa, kuwekea bonus za kutosha, bonus nzuri. Kama inashindikana watuambie mashabiki. Na sisi mashabiki tutaanzisha sawa umoja wa matawi, tutakuwa tunachanga hela zetu, tunawapa bonus nani? Wachezaji wetu. Ili swala yani soon kabla ligi haijaanza, mimi nataka ili swala niwatangazie nini? Niwatangazie mashabiki wa Simba. Yani tuwe na mfuko wetu maalum. Nitampigia simu Ahmed Ally, atuombee kwa uongozi, watuwekee utaratibu maalum, tuwe na mfuko wetu. Tutaingiza pesa kule kwa ajili ya kuweka bonus kwa ajili ya nini? Ya wachezaji wetu katika kuwapa nini? Kuwapa morali wachezaji wetu. Msimu huu hatuhitaji kupoteza tena.
Bana, umezungumzia swala la sare hapa kwenye mechi 5 hizi.
Sare unaiona wapi katika hizi timu ambazo unaenda kukutana nazo mechi tano za kwanza?
Hamna yote atakayepata sare, ila sare inaweza ikatokea automatically. Lakini sio kwamba kuna timu sisi inaweza katutisha tu kwamba uipe timu sare.
Nani ambaye unahisi kwamba anaweza kupata sare?
Mfano hata kama Azam si ndo mkubwa katika hizi mechi tano, Azam si ndo mkubwa. Azam msimu wa mwisho kina Chasambi tu kina barua tumemtia 3-0. Azam hapindui.
Uliona balaa alilofanya jana Zanzibar?
Wapi? Coast yenyewe si ishajifia ile bwana. Coast ishajifia, kuna nini mle tena Coast? Coast ishamaliza. Coast ilikuwa inabebwa na Matampi na nani Lalame Kilawi. Na ndicho kilichowa Coast jana. Yaani ukuta wa Coast jana ulikuwa shagala bagala. Yule sentafu wao kashachoka, ni mtu mzima sana.
Kwa biskuti.
Ukuta wao ulikuwa biskuti. Kwa hiyo Azam alikuwa anatia mate tu, anafanya nini? Anauramba. Kwa hiyo uwezo ukawasifia Azam kwa mechi ile ya jana. Hakuna mechi nusu finali inayofunga 5-2. Hamna finali ya hivi. Umeelewa?
Sajili.
Kwanza golikipa wa Coast anaonekana kabisa uzoefu hana. Magoli mengi amefungwa ni ya mbali. Mfano goli la Adamu Adamu ni la mbali, goli la 4 na goli la 5 nalo limepigwa mbali sana. Umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukawasifia Azam kwa kuwafunga Coast 5. Sisi tunawafungaga Coast 8, 5 5-2, mbona kitu cha kawaida sana.
Mbona anafukua makaburi teacher?
Kashachezea Yanga chuma 4-1 kwenye nusu finali kama hiyo.
Ilikuwa FA.
Ilikuwa FA. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana.
Teacher, kwa namna sasa ambavyo unaendelea kuitazama timu yako, lakini na wale wengine ambao wanaitazama, unadhani ni maboresho aina gani hasa ambayo mwalimu Fadlu anapaswa kuyafanya ili kuhakikisha kwamba kwenye mechi tano za mwanzo ambazo mna target kupata alama 15, mmekosa sana 13, ni yapi ambayo anapaswa kuyafanya?
Kwanza mimi nimemuelewa sana nani Mwalimu Fadlu, na mashabiki wa Simba nawaambia tunatakiwa timu yetu tuipe muda na hata kocha tumpe muda. Umeelewa eh? Kwa sababu mwalimu bora muangalie anaanzia wapi. Mwalimu bora huwa anaanzia kwenye defense mechanism. Anaanza kufundisha defense. Mwalimu yote mpya akiingia kwenye klabu mpya huwa anatengeneza kwanza defense. Akishamaliza kwenye defense anakuja kwenye viungo. Akishatoka kwenye viungo anakwenda wapi? Kutengeneza mbele. Kwa hiyo swala la mbele lile la utengenezaji wa nafasi na kuto kuzitumia, mimi nadhani litaenda kutafutia ufumbuzi ndani ya siku 4-5 hizi, mwalimu atamaliza kazi yake. Lakini nyuma ukuta kashasuka, defense hapa katikati kashafanya nini? Midfield kashasuka. Sasa hivi sasa anaanzia pale kuelekea wapi? Kuelekea mbele. Mimi nadhani timu itakuwa nini? Itakuwa bora na itakuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo mwalimu ameanzia kwenye defense mechanism ambayo inaanzia namba 6 kushuka chini. Kwa hiyo kuanzia kwenye attacking zone ataanzia kwenye namba 8 kuelekea juu. Huyu ndo mwalimu bora. Tuangalie kwanza hili biliani. Tena biliani la zamani lilikuwa halina ndimu. Sasa hivi roast la sasa hivi la biliani tunayokula ni lile roast lenye ndimu, lina uchachu. Timu inakimbia, inatembea. Biliani ya zamani biliani ya Chama nde nde nde, watu wanacheza kama, lakini biliani ya sasa hivi pasi zinapigwa, watu wako spidi, watu wanakimbia. Yaani hapa ndo mwana Simba unatakiwa ufanye nini? Uijue Simba yako. Kwa hiyo Simba yetu imerudi. Yaani nawaambia Simba yetu imerudi na itaendelea kurudi. Ishafikia kwenye 75%. Bado 25 mwalimu ataitafuta kule mbele. Ukishaona pamenoga mbele tu Simba ishikiki.
Lakini mwalimu ni kama anaonekana alishazungumza kwamba ana uhitaji wa striker mwingine. Idadi ya wachezaji pia inaonekana kumbana. Hili haliwezi kuchukua muda mrefu, unadhani?
Pale tuna nafasi moja ya Ayubu kwa sababu Ayubu ni majeruhi. Umeelewa? Itategemea atakuwa na muda gani Ayubu. Umeelewa? Itategemea atakuwa na muda gani. Anaweza akapunguzwa Ayubu akawekwa pembeni kama alivyowekwa nani? Alivyowekwa Aubin Kramo. Sawa, akawekwa pending. Sawa, watu wakaingiza nini? Mchezaji mmoja, tukatimiza idadi ya watu 12. Alafu kingine hata Fredi anaweza Fredi akafanya nini? Tukamtoa kwa mkopo akaletwa striker mwingine. Lakini kwa Fredi ninavyomwangalia haina shida ya striker. Watabadilika tu wale. Twende tu watabadilika. Tunywe mtoli.
Lini na ana zaidi ya miezi 6, msimu uliopita akacheza nusu msimu, tumeanza tena, lakini mwalimu anaonekana kama ana mashaka na uwezo wake.
Ni propaganda za watu. Bado atabadilika, atakuwa yuko vizuri. Sababu hata jana alivyoingia unamuona hata uchezaji wake. Unajua jana sisi kilichotushinda tungempata striker wa kustiki ndani, haya anaingia ndani. Jana tungepata goli kwa sababu defense ya Yanga jana ilikuwa inatanuka kulia na kushoto kwa sababu na mawinga wetu. Sawa, hawezi kukabwa na beki mmoja. Kwa hiyo Boka alikuwa anasaidiwa sana na Baka kama ulikuwa unaona, na huyu Jobu alikuwa anamsaidia sana nani? Atula ya Okwasi. Kwa hapa katikati kulikuwa na gap. Sema sasa tatizo la center striker wetu alikuwa naye anatokea sana pembeni. Sababu hata ile uwezo Mukwala anao.
Yaani mimi na uhakika mwalimu, hata kama mwalimu ataamua atumie double striker, bado tutakuwa na advantage. Yaani Fred na nani? Na huyu Mukwala wote wacheze kwa pamoja, wachezeshe double striker. Umeelewa? Mmoja Fred asimame afu huyu mmoja awe anafanya nini?
Mame
Anazunguka double striker. Bado timu yetu itakuwa iko vizuri zaidi. Umeelewa? Bado itakuwa tuna advantage kubwa. Tulichokosa jana center striker katikati. Sababu unakuta hapa katikati hakuna mtu. Gap zinatengenezwa lakini katikati hakuna mtu. Alafu na namba 10 wetu bado, yani ule ujasiri bado ni mtoto, kwa hiyo bado ule ujasiri hajafanya nini? Hajaupata. Mimi naamini tu wakishacheza mechi 4 5 kazi utaiona shehe.
yomo yamo, lakini
Nakwambia yaliyomo yamo. Yaliyomo yamo.
kwa kumalizia, ligi haijaanza, utabiri wako top 5 yako ya msimu ujao ama top 3 utachagua mwenyewe, timu tano za mwanzo ama timu tatu msimu ujao, unaziona zipi?